So leo tumefika Manga, kaunti ya Taita Taveta, ambako kunajengewa kiwanda cha Devki. Ni kiwanda ambacho kimeweza kuzua mijadala mingi mitandaoni. Ni kiwanda ambacho wengi wanasema mbona akauziwa shamba, lakini mbona hakulease lile shamba. Ni mijadala mingi ambayo imeweza kuibuliwa katika mitandao ya kijamii, na jina langu ni Gabriel Mkoma. Lakini swali langu ni moja, je, mbona hii shamba ikae bila kutumika na kuna mwekezaji ambaye anataka kuitumia ipasavyo? Kwa hivyo ni vizuri kuwa shamba hili liweze kutumika, na pia ni jambo la kusikitisha kuwa watu wanaingiza siasa kwenye miradi ya maendeleo. Unajua hii hatua ya kufikiria kila kitu ambacho kinaletwa, kuna mtu ambaye ana benefit mamilioni ya pesa, ni jambo ambalo litaturudisha nyuma kimaendeleo. Kwa hivyo ningependa kuwasihi wakazi wa kaunti ya Taita na Taveta, siasa ndogo ndogo si nzuri. Ni vizuri watu wafanye mambo ambayo yanastahili. Kama mwekezaji aliuziwa shamba hilo kwa njia ya kihalali, mbona watu wengine wajitokeze na waanze tena kuzua siasa? Ni vizuri tuache siasa katika kila kitu. Si kila kitu ni siasa. Kuna baadhi ya vijana ambao wataweza kubenefit. Imagine kiwanda hiki kikijengwa huku eneo hili, kama unavyo nikiangalia ile ni eneo tambarare na ni eneo ambalo liko very dry, yeah? Na kiwanda kikijengwa, basi hii town ya Manga itaweza kuendelea. Kutakuwa na mahoteli huku, kutakuwa na residential houses, watu wengi watapata ajira na huenda pia mashule zikatendeka zikatokea huku. Kwa hivyo tuache siasa ndogo ndogo, na mwekezaji kama ameamua na kama alikuja akaongelesha na community akakubali kuuza shamba na akatoa pesa na mambo yakakamilika. Kwa hivyo aache wajenge kiwanda kama ilivyoahidiwa na kuwe na ile oversight. Kiwanda kijengwe, vijana waajiriwe jinsi walivyopanga, jinsi walivyokubaliana na wenyeji. Tunataka kaunti yetu ya Taita na Taveta iweze kuendelea ipasavyo. Tunataka kaunti yetu ya Taita Taveta vijana wapate ajira. Tunataka kaunti ya Taita Taveta iwe ni kaunti ambayo inatamba kote. Lakini tukizua siasa katika mambo ya maendeleo, basi si jambo njema. Mimi ni yangu tu hayo ya kuwasihi. Mimi siegemei upande wowote, bali ningependa tu kutoa maoni yangu kwamba ni vizuri tusiingize siasa katika kila jambo. Ni vizuri tusiingize siasa katika kila jambo. Mimi ni mwanahabari tu, mimi am just a journalist na sina mengi, sina a lot of things, but my role is to write a story, my role is to tell what it is at the right time. Jina langu ni Gabriel Mokoma kutoka Manga, kaunti ya Taita Taveta.